Yote. Tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020, siku ya Jumamosi, nilitolewa katika grupu la WhatsApp ambalo ni nyenzo muhimu ya kazi ya uongozi shirikishi ndani ya chama changu bila taarifa. Hii ni sawa na kusema kwa kweli akufukuzaye hakuambii ondoka. Na ndugu wanahabari, niweke wazi kwa sababu nimesoma kwenye mitandao mingi sana wakisema kwamba inawezekanaje mtu akatolewa kwenye grupu la WhatsApp akalalamika. Niseme hivi, grupu la WhatsApp la wabunge ni tofauti na magrupu mengine ya WhatsApp ya marafiki, ya mapenzi, ya mambo kama hayo. Kwanza, grupu la WhatsApp la wabunge lina viongozi wote wa chama wa ngazi zote, mwenyekiti, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu na wajumbe wa kamati kuu. Lakini vile vile lina wabunge wote. Ni grupu la kazi, ni grupu ambalo vile vile linapokea taarifa kutoka kwenye chama kwenda kwa wabunge. Ni grupu ambalo pia linapanga utaratibu wa namna wabunge wanavyochangia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo lile sio grupu sawa sawa na magrupu mengine, sawa sawa na grupu la dini na kadhalika. Ina maana ukitolewa kwenye grupu hilo ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za chama chenyewe. Ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za bunge lenyewe. Ni sawa sawa na kuambiwa kwamba wewe hatukutaki. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kuondolewa kwenye lile grupu ambapo mwenyekiti wa chama yupo pamoja na viongozi wote wa chama, mnadhimu wa chama yumo mle ndani, na aliyeniondoa ni ofisa katika ofisi ya kiongozi wa upinzani bungeni, halikuwa jambo la kuchukuliwa sawa sawa na kuondolewa kwenye grupu la WhatsApp la kawaida. Ndugu wanahabari, baada ya hilo kutokea, mimi nilifikiri pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zimetokea, sasa hapa ninapaswa nijitathmini na nichukue hatua. Ndugu wanahabari, tulipoasisi mageuzi tulikuwa tunapigania haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Polisi hapa ameshakuambia.
Samahani, ninaomba tutaendelea hapo tumefikia.